Waweze kutuenzi ni kwa sababu kukupa wewe kura za ndio. Mengi umeyafanya, sina haja kuwaeleza, na nilishawaeleza Wanasame na Kilimanjaro. Nasimama tena kuwaomba kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi, kwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa wabunge na madiwani. CCM oye! Tumpe kura za ndio.
Tumefanya hivi ili kulijenga taifa hili liwe taifa la kisasa kama yalivyo mataifa mengine. Tukaamua ukitaka kulijenga taifa lazima masuala ya miundombinu ya taifa hilo yawe yanaeleweka. Huwezi ukajenga uchumi wa kisasa wakati mawasiliano hayapo. Ndugu zangu Wanasame na Watanzania, tumejitahidi kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika nchi nzima. Tumejenga zaidi ya kilomita 3500 za lami, mbali ya kilomita zingine za changarawe. Tumeanza kufufua miradi iliyokuwa imekwama. Ninyi hapa Same ni mashahidi. Tumefufua usafiri wa treni kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Tanga, kwenda mpaka Kilimanjaro, kwenda mpaka Arusha. Usafiri huu ulikuwa umekwama kwa zaidi ya miaka 30. Sasa hivi ukishakuwa na usafiri wa reli, maana yake gharama za usafiri kwa wananchi zinashuka. Salim Ahmed Salim ipumzike kwa amani na afya ya Dr. Salim Ahmed Salim ambaye ameugua kwa muda mrefu sasa na hawezi hata kutembea, nayo ikaimarike na ikaponywe na Mwenyezi Mungu. Amina. Ninawashukuru sana ndugu zangu Wanasame, viongozi wa dini, maaskofu, mashehe, wachungaji mlioko hapa, na ninashukuru sana kwa sala na dua mnazozitoa kwetu na kwa taifa letu. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi wa kitaifa na katika mkoa wa Kilimanjaro na hapa Same, waheshimiwa wagombea wenzangu kwa nafasi mbalimbali, nafasi za ubunge na nafasi za udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi, wazee wa Same, viongozi wote, wana CCM wote na wananchi wote wa vyama mbalimbali mlioko hapa Same, asalamu alaykum. Urewedi namnani Jakaya Same oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa na ndugu viongozi na wanasame wote kwa ujumla, napenda nikiri kwamba mapokezi ya leo yaliyofanywa hapa Same sijawahi kuyaona katika mkoa huu. Asanteni sana, asanteni sana kwa mapokezi haya. Nataka nikiri pia kwamba moyo wangu kwanza nimefurahi, lakini pia nimeogopa kwamba sasa ninabaki na deni kubwa la kuwafanyia wanasame hasa kuhusu maendeleo yao. Ninaomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili nikaguse nia ya Watanzania walioko hapa Same, wa vyama vyote, makabila yote, dini zote, katika kuwatumikia ili wapate maendeleo ya kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wa Same, asanteni sana. Mkutano huu ungekuwa hauonyeshwi live, watu wangesema tunachakachua, kwa Sababu ninafahamu wagombea wenzangu hawapati watu kama ninavyopata hapa. Kinachofanyika kila baada ya mkutano, wanafanya kitu kinachoitwa kukati na kupesti, wana forward kwenye mitandao waonekane watu wengi, na ndiyo maana hawataki kuwaonyesha watu kwenye live. Na saa nyingine vyombo vya habari vinapokwenda kutoa live, mumesikia vikiwa vinafukuzwa. Mimi nawashukuru Watanzania mlioko hapa, na vishukuru sana vyombo vya habari kwa sababu wanakuwa washahidi wa kweli wa kuona mikutano ya Chama cha Mapinduzi inavyojaa watu. Na leo Same ni mfano mkubwa. Same oye! Ukisimama hivi utajua uko kwenye makao makuu ya mkoa. Hongereni wanasame, hongereni sana, hongereni sana. Hii inanikumbusha mimi pamoja na viongozi wenzangu ambao tuna wajibu wa kuwatumikia Watanzania wakiwemo wanasame, kwamba sasa ni lazima tufanye kitu fulani kwa wanasame, kwa sababu watu ni wengi, tubaki na deni kwa ajili ya maendeleo yao. Same oye! Kwa hiyo napenda niwashukuru sana tena kwamba idadi ya watu hawa ambao mmekuwa hapa tangu asubuhi, ninakosa cha kuwalipa, bali deni langu kubwa, na nataka niahidi hapa, litakuwa la kuwafanyia kazi, niwe mtumishi wenu mwaminifu kwa ajili ya kushughulikia kero na matatizo ya wanasame wote. Same oye! Ndugu zangu wanasame na ndugu wa Tanzania mnaonisikiliza, mwaka 2015 nilipita hapa, nikaja nikaomba kura, nikaja nikawaomba wanasame, na kwa wakati ule nilipitia barabara ile ya kuzunguka, nikaja nikatokezea hapa, nikawaomba kwamba naomba mtupe miaka 5 tukafanye kazi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Ninashukuru sana, mimi mlinipa kura za kutosha, Matayo mkampa kura za kutosha, Mama Kilango kura hazikutosha. Nimerudi tena leo. Ninajua katika kipindi cha miaka 5, ndugu zangu wanasame, ninyi ni mashahidi, yako mambo mengi ambayo tumeyafanya. Yapo tuliyoyafanya katika wilaya hii ya Same, katika majimbo yote mawili, mashariki na magharibi, lakini yapo tuliyoyafanya ya kitaifa. Nataka nizungumze tu ya kitaifa na baadaye nitazungumza ya Same. Unapopewa uongozi, kitu cha kwanza ni kuangalia ni yapi ni mapungufu ambayo unaweza ukayashughulikia katika kuleta masilahi mazuri na mapana ya Watanzania unaowaongoza. Ndugu zangu, katika miaka 5 iliyopita tuliamua kutoa elimu bure kwa sababu palikuwa na tatizo la vijana wengi kutokwenda shule, na hasa watoto wa maskini na watoto wa yatima walikuwa wanakosa elimu kwa sababu ya ada na karo ambazo walikuwa wanadaiwa. Tukawa tumefuta karo. Ushahidi ni kwamba sasa vijana wengi wameendelea kusoma bure bila ada yoyote kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, na idadi imeongezeka mara mbili. Wanafunzi wanaoingia darasa la kwanza walikuwa wanaingia milioni 1, sasa wanaingia takribani milioni 2 kila mwaka kwa ajili ya darasa la kwanza. Maendeleo haya Yametufanya tuongeze bajeti kwa ajili ya kutoa elimu bure. Katika kipindi cha miaka mitano, ndugu zangu wanasame, tumetumia trilioni 1.09 katika kutoa elimu bure kwa vijana wetu. Taifa la Tanzania ni miongoni mwa taifa machache sana, hata Ulaya watoto wake wanalipa ada ya shule. Tulipoamua kwamba watoto wetu watasoma bure, walisema hamtaweza Tanzania. Tunamshukuru Mungu tumeweza. Na matokeo sasa yameanza kubadilika. Shule za kata sasa hivi ndipo zimeanza kuwa zinaongoza katika ushindi katika taifa. Lakini hatukuishia hapo. Vijana wetu wengi waliokuwa wanajiunga chuo kikuu walikuwa wanakosa mikopo. Tukaamua lazima tutenge fedha za kutosha. Inawezekana wasipate wote, lakini asilimia kubwa lazima wapate mikopo. Tumefanya hivyo katika kipindi cha miaka mitano. Tumetoa mikopo kwa vijana, mikopo yenye thamani ya trilioni 2.28. Lakini katika masuala ya elimu tumeweza kujenga shule za msingi 905 katika nchi nzima. Tumejenga shule za sekondari 228. Tumekarabati shule za zamani zaidi ya 89. Tumefanya hivi kwa sababu tulijua tulisimamia vizuri mapato ya serikali kutoka bilioni 850 tulizokuwa tunakusanya mwaka 2015 hadi trilioni 1.5, na katika miezi kadhaa makusanyo yalikwenda mpaka trilioni 1.9. Hizi fedha ndizo zimeenda kwa walimu. Hizi fedha ndio zimeenda kwenye elimu. Tunafahamu katika nchi hii palikuwa na changamoto kubwa za umeme. Tulikuta vijiji 2018 tu vilivyokuwa na umeme Tanzania nzima tangu dunia iundwe. Katika kipindi cha miaka mitano, ndugu zangu wanasame, tumepeleka umeme katika vijiji 9,700. Tanzania nzima ina vijiji 12,280. Ukijumulisha 2018 ukajumulisha na vijiji tulivyovipeleka katika kipindi cha miaka mitano, vijiji 9,700, maana yake vimebaki vijiji 2,500 tu tumalize Tanzania nzima. Ninajua hata hapa Same si vijiji vyote vilivyopata umeme, na ndiyo maana nimekuja tena ndugu zangu wanasame, kama tumeweza vijiji 9,700 haviwezi vikatushinda vijiji vilivyobaki 2,500 katika nchi. Ndiyo maana ninakuja tena kuwaombeni kura, kwa sababu ninafahamu umeme kwanza utapatikana wapi. Sasa hivi tuna mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere, mradi uliopigwa vita sana na mabeberu, ninyi ni mashahidi, kwa sababu ule ni mradi wa kujikomboa taifa hili. Utatoa megawatts 2115. Ule mradi ukikamilika, tunasambaza katika vijiji, lakini pia tuna mpango wa kushusha bei ya umeme. Hiyo ndiyo mipango tulionayo na iko kwenye ilani ya uchaguzi. Hapa Same madaktari wapo, vifaa vipo, lazima tuyamalizie hapa hapa Same. Same oye! Hii ndiyo mipango yetu. Tunataka tuibadilishe nchi hii iwe nchi ya kisasa. Ninafahamu katika kipindi cha miaka mitano tumetekeleza miradi 1420 Ya maji. Na mimi nataka niwaombe radhi wananchi wa Same, Hedaru na maeneo mengine kwa mradi wa maji kutoka Bwawa la Mungu kushindwa kukamilika mapema. Mradi huu, na mimi nataka niseme ukweli, ulitakiwa ukamilike 2017 na una bilioni 200 na kitu. Leo nasema hapa, waziri wa maji anisikie, katibu mkuu wa wizara ya maji anisikie, contractor anisikie. Nasema contractor anisikie ndani ya mwezi mmoja, siku 30. Nisipoona mabadiliko yoyote, huyo mkandarasi namfukuza. Same oye! Same oye! Haiwezekani wananchi wa Same, wa Hedaru ambao wana changamoto ya maji wanausubiri mradi kwa miaka yote hii. Nasema kwa dhati, ninawaomba radhi, lakini atakoma huyu kandarasi huyu. Kwa hiyo kama wapo marafiki zake na contractor, kama wapo watu wizara ya maji walikula naye, waanze kuzitapika kuanzia leo. Same oye! Na nataka niwahakikishie wana Same, na hili nasema kwa dhati, siwezi nikazungumza uongo mbele ya mashehe na mbele ya maaskofu na wachungaji hawa. Ninafahamu kuzungumza uongo ni dhambi, na mimi ningependa siku ya kufa niende mbinguni hata nikawa napiga deki nyumba za malaika. Same oye! Kwa hiyo mradi huu nitausimamia mimi mwenyewe. Same oye! Same oye! Na ninataka waziri wa maji au naibu wake na katibu mkuu wake na mkurugenzi wa maji, kwa sababu bado niko wa rais hata sasa hivi. Kesho waje waukague mradi na wamkague contractor. Same oye! Same oye! Ndugu zangu wana Same na ndugu zangu wa Tanzania, tumefanya mengi katika kipindi cha miaka 5. Kila eneo tuliligusa kwa faida ya Watanzania. Kila sehemu tumegusa. Kila changamoto tumeitatua. Zipo zingine hazijakamilika. Lakini kubwa zaidi katika kipindi cha miaka 5, ndugu zangu, tumeendelea kuitunza tunu ya Tanzania ya amani, umoja na usalama wa taifa letu. Baba wa Taifa alitupatia uhuru wa taifa hili, hakumwaga damu, na ndiyo maana bendera ya serikali ni ya kijani. Hata bendera ya CCM ni ya kijani, hakuna tone la damu.
Hatukuzoea damu wa Tanzania. Baba wa Taifa katika miaka yake yote ya utawala alihubiri amani, umoja na upendo. Alihubiri mshikamano. Alihubiri Utanzania. Tanzania ina makabila 121. Ina dini tofauti mbalimbali. Ina rangi tofauti mbalimbali. Chini ya msimamo na mwelekezo mzuri wa baba wa taifa, Mungu amuweke mahali pema, kipindi chake chote alihubiri umoja wa Watanzania chini ya lugha ya Kiswahili. Hapa tulipo tuko makabila mbalimbali, tuko dini mbalimbali, tunatoka maeneo mbalimbali, lakini tunaonekana sisi wote ni Watanzania. Mataifa ya namna hiyo ukiyahesabu duniani ni machache. Yako mataifa unayakuta yana makabila mawili wanauana. Sitaki kutoa mfano, lakini ninyi wenyewe mnafahamu historia. Hata mauaji yaliyotokea Rwanda, walikufa watu zaidi ya milioni 1. Kuna nchi mbalimbali mpaka leo zinapigana. Wanaopata shida ni watoto, wakina mama, wazee, walemavu, hata vijana. Kwa misingi tu walishindwa kuendeleza lile swala la amani. Vitabu vyote na maandiko yote, kitabu kitukufu cha Qur'ani na Biblia, mitume wote walihubiri amani. Kama ninakumbuka kwenye aya ya 16, nafikiri mstari wa 138 kwenye Qur'ani inazungumzia amani. Kwenye Biblia nako wanazungumzia amani. Kwa hiyo baba wa taifa alilijenga taifa hili katika mikono salama ya amani. Amemaliza baba wa taifa, akaja Mzee Mwinyi. Amelijenga taifa hili miaka yake 10 yote ikiwa na amani. Mimi nimefanya kazi na Mzee Mkapa miaka yote 10 nikiwa waziri. Siku zote Mzee Mkapa alihubiri amani. Ametoka Mzee Mkapa na miaka yake 10, akaja Mzee Kikwete. Mimi nimekuwa waziri kwa miaka yote 10 ya Mzee Kikwete. Mzee Kikwete alihubiri amani. Na mimi katika miaka yangu 5 niliyomaliza yote nimehubiri amani. Katika uchaguzi huu, Wanasame na Watanzania mumeanza kuwasikia baadhi ya wagombea urais hawazungumzii tena amani. Inawezekana ni kwa dhamira zao, inawezekana hawajui maana ya kutokuwa na amani, lakini inawezekana wametumwa na mabeberu. Kwa sababu nchi inapokuwa haina amani, ndipo wakati rasilimali za taifa zinapotea. Huwezi ukatengeneza barabara, huwezi ukatengeneza hospitali, huwezi ukatengeneza reli. Mtakuwa mnapigana wenyewe kwa wenyewe. Wao wanachimba dhahabu, wanachimba almasi, wanasomba. Ninawaomba Wanasame, tusipelekwe huko kamwe, tusikubali, tusipelekwe huko kuharibu amani kwa sababu ya uchaguzi tu. Kuna maisha baada ya uchaguzi, kuna maisha baada ya uchaguzi. Kutokana na amani tulionayo katika Tanzania, kutokana na amani tulionayo katika Tanzania, imelifanya taifa hili Liwe miongoni mwa mataifa 10 katika Afrika ambao uchumi wake unapaa. Kutokana na amani tulionayo Tanzania, imelifanya taifa la Tanzania tena katika kipindi kigumu cha corona tutoke kwenye taifa linalohesabika la maskini kwenda kwenye taifa lenye uchumi wa kati. Bila amani tusingefikia huko. Kutokana na amani ya taifa hili limetufanya sisi viongozi wenu mliotuchagua tuweze kupanga mikakati ya maendeleo katika taifa hili. Katika kipindi cha amani ndio maana tumeweza kununua ndege 11, tumeweza kuanza kujenga reli, tumefufua reli, tumetoa elimu bure, tumejenga vituo vya afya, tumepeleka umeme vijijini. Ni kwa sababu ya amani. Tusingekuwa na amani, haya yote tusingeweza kuyafanya. Kutokana na amani na kupendwa na Mungu wetu, wakati ugonjwa wa korona umetokea duniani, tulipewa maagizo na wakubwa kwa kutumia neno lockdown, kwamba ufungiwe ndani, huwezi kwenda msikitini, huwezi kwenda kanisani, kama una bodaboda huwezi ukaiendesha, kwa sababu utakayekuwa umemuendesha akipiga chafya tu unaitupa pikipiki na yeye. Kama ni dereva una lori huliendeshi. Kama una mashamba yako huwezi kwenda. Kama una mpunga na nyanya zako huwezi ukaziuza kwa sababu zimeguswa na mtu mwenye korona. Ukiwa kwenye magari hukai karibu na mwenzako, unafunga pua na mdomo. Hata ukiwa na mke wako inawezekana msilale kitanda kimoja. Maana yake hata ndoa iliyopangwa na Mwenyezi Mungu ishindikane. Na usipolala kitanda kimoja, maana yake hata watoto msipate. Na wakati maandiko yanasema kazaeni kama mchanga wa baharini. Kwa hiyo shughuli zote zinasimama. Hebu jiulize ndugu yangu wa Same, unakaa ndani umefungiwa, utakula nini? Nani atakuletea chakula? Taifa hili lingeweza kuwalisha watu milioni 60. Ukienda hospitali, ilifikia ukienda hospitali ukikohoa kidogo na nimonia, madaktari wanakukimbia. Wapo watu wamekufa kwa njia hiyo. Katika wakati nilipata shida na wakati mgumu, ni wakati wa ugonjwa wa corona. Ukiangalia kwenye TV unakuta wabunge wengine hawataki kupitisha bajeti, wamekimbia bunge. Unabaki unawaangalia wabunge wa CCM tu. Unajiuliza, hawa wabunge wanaotaka kuokoa roho zao wanawaangaliaje watu waliowapigia kura? Nilifikiri wasingekimbia bungeni, wakakaa wakapanga mikakati hata ya kutafuta fedha namna ya kuwasaidia wapiga kura wao. Mnawafahamu ni wabunge gani walikimbia bungeni? Na bajeti hata hii ya uchaguzi ilipitishwa na wabunge wa eneo moja, wana CCM, wakina Mathayo, wakina Anna Kilango. Tumlilie Mungu. Kuna kiongozi mmoja ni rais wa nchi fulani, simtaji, akanipigia simu akanambia God is too busy, kwamba Mungu yuko busy mno, hawezi akasikiliza tu mimi maombi ya Watanzania. Sikumjibu chochote, nikasema Mungu ni mkubwa.
Tumefunga, tumesali, tumeswali, Mungu akatoa majibu kwa wakati mfupi sana. Mungu hashindwi, tumshangilie Mungu kwa miujiza aliyoifanya katika Tanzania. Mafanikio yanapotokea, maana yake kuna mipango, na mipango ni lazima iendane na Watanzania wote. Tulipoamua kupunguza watumishi hewa walikuwa karibu 20,000 katika nchi hii. Mtumishi hayupo lakini analipwa mshahara. Palikuwepo na mfanyakazi mmoja ana watumishi hewa wake 6, yeye ni wa 7 na mshahara unaingia. Lilikuwa jipu lililoharibika. Mimi mlimchagua kushughulikia hizi kero. Kwa hiyo watumishi hewa wote tukawaondoa. Wale watumishi waliokuwa wamekosa ajira wakapata ajira. Katika kipindi cha miaka 5 tumeajiri watumishi 74,000 katika nchi hii, walimu 17,000, na tumetangaza tena nafasi zingine 13,000. Huduma za afya tuka 14,000 na maeneo mengine, na tulitangaza madaktari. Madaktari wetu walikuwa wanakosa ajira. Mwaka jana tumeajiri madaktari wenye qualification zaidi ya 1,000. Tumefanya hivyo kwa sababu tulitengeneza mipango. Same oye! Wangapi watanipa kura ndugu zangu? Haya, tupeleke kushoto, kulia. Same oye! Same oye! Maendeleo oye! Umoja oye! Umoja oye! Umoja oye! Niwe nimepata performance ya mradi huo, otherwise nitawafukuza, na ikiwezekana nitatoa amri ya kushikwa na kuwekwa ndani contractor kwa kuchelewesha maji. Inawezekana wapo watu waliokufa hapa kwa kunywa maji machafu. Kwa hiyo unastahili hata kushtakiwa kwa kesi ya mauaji. Kwa hiyo naibu waziri, kashughulike na watu wako. Kama mlipata ukandarasi kwa forgery, mkasovu tatizo la maji. Siwezi nikawa rais niliyochaguliwa na watu maskini. Miaka yote maji hayatoki na makandarasi wapo. Kama tatizo ni pesa, serikali ina mapesa mengi, na ndio maana ilitoa mradi wa bilioni 262. Kwa hiyo waziri, ninakuruhusu uondoke sasa hivi na hawa mkakae mahali muanze kutafuta solution, tukatekeleze majukumu ya Watanzania na miradi mbalimbali. Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki wapiga kura wote wa Tanzania. Asanteni sana.